Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana hii update ambayo kwa sasa hivi bwana inaonekana kutrendi na kuongelewa sana mitandaoni. E bwana, bado mambo tunazidi kuona yanazidi kuwa ya moto na uongozi wa Tanasha Donna Oketch unazidi kuwa wa moto.
Yep.
Na tumetoka kukuletea moja kati ya taarifa ambayo tumeweza kuipata kutoka kwa meneja wa Tanasha Donna Oketch ambaye ni Jamal Gaddafi kuhusiana na huu wimbo ambao leo watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii wanaonekana kusubiria bwana. Toka asubuhi watu wanaosubiria, si toka tu asubuhi bali toka siku wiki kama iliyopita kabisa huko mwezi uliopita.
Wiki iliyopita huko.
Kwa sababu Tanasha pia aliweza kusema kwamba alipoachia ile ngoma yake ile ya Sawa, aliweza kusema kwamba hii ngoma jamani ikishafikisha tu 1 milioni tunaachia wimbo mpya. Baada ya pale akaanza ahadi sasa, mara anataka kutoa na Nandy, akaanza kusema anataka kutoa kwake peke yake Hardcore, mara ndo huu na Masauti. Kwa leo ndo kidogo kaweza kutupa mwanga kupitia akaunti yake Instagram baada ya kusema kwamba bwana anahitaji comment 5,000 niweze kuachia ngoma. Na kweli watu wamejaribu, lakini tunaona sasa jua linazama. Na comment hazijafika na uongozi ukasema kwamba jamani, nadhani sasa time imeshafika ya kutoa ngoma, lakini ndo hivi bado tunasubiria, lakini ngoma haitoki.
Comment hazijafika.
So Jamal Gaddafi kwenye post ambayo imepita tumeweza kukuletea, yeye ameweza kuandika kwamba jamani, vitu vizuri havitaki haraka. Vitu vizuri havitaki haraka, na kweli ukiangalia ile ngoma ni nzuri kweli kweli. So baada ya kuandika hivyo, sasa hivi tena ameposti tena posti nyingine na kuandika huu ujumbe ambao tumeona ni bora tupita nao chap chap tuje tukusogezee mwanafamilia wa Together Online, kwa sababu najua hata wewe unaisubiri kwa hamu kweli kweli. Sasa pale awali tumeweza kudadisi na kuchambua mambo kwamba inawezekana Nandy akawa ni sababu kwamba Nandy ndo ametoa ngoma yake Inawani Hawa, au sio?
Sasa hiyo na kama saa moja.
Ya Inawani Hawa. Kwa hiyo ukiangalia muda wa saa moja tu, alafu na Tanasha tena naye atoe, wakati hawa ni watu ambao kwa Kenya Tanasha anaweza kashika namba fulani kwa wasanii wa kike.
Kweli.
Na Tanzania Nandy tunaweza tukamweka ndo top 1 kwa wasanii wa kike. Sasa kwa namna moja au nyingine Tanasha akitoa ngoma kule lazima atatrend huku.
Sure.
Na Nandy naye pia akitoa ngoma huku lazima atatrend kule.
Sana. Yeah.
Kwa lazima watu design kama wanaka upinzani fulani hivi ambako kwa namna moja au nyingine kwa kweli kanawasababisha wasitoe ngoma kwa pamoja, labda wapeane kwanza kwa nafasi. Yalikuwa ni mawazo yetu ya mwanzo. Tukaweza kukuletea kwenye ile story ambayo imepita. So sasa hivi Jamal Gaddafi kaweza kuposti na hii kitu ina dakika kama 10 ameweza kuposti sasa hivi, ndio maana tukasema kwamba hii ni breaking news kabisa. Jamal Gaddafi anasema kwamba inabidi tuchafue hali ya hewa sasa hivi. Akasema kwamba ni bado ni muda kidogo sana. Wewe subscribe katika YouTube channel yake. Ameposti hiyo picha na akasema kwamba inabidi tuchafue airwaves sasa.
Kwa maana kitu kinaingia sasa hivi, kinaingia mtaani.
Sasa wakitudanganya sasa.
Sasa hapo unajua ndo hata mimi nataka kuongea. Wameshatuahidi toka asubuhi Tanasha comment 5,000 saa zijafika, lakini watu wamejitahidi sana, wamejaribu comment mpaka kufikia 3,000 karibia 4,000, lakini mpaka sasa hamna kitu kilichotoka. Ametuambia na post ya kwanza tusubiri kitu kizuri hakitaki haraka. Tumesubiria tena, sasa ametuambia kwamba hivi wataka kuchafua hewa, wataka kuchafua nini? Sasa tunasubiri sasa hiyo.
Sio chafua sufuria sasa.
Sasa mwisho watu washasubiria mpaka watachoka. Mwisho MB zitaisha kwa sababu watu wanakuwa wanacheza, wanaingia mtandaoni, vipi kimetoka? Hamna.
Hamna.
Anaingia Insta wanasemaje? Hamna. Mwisho hata unajua tena matumizi ya Insta MB zinatembea kwa speed.
Kweli kweli.
Kwa shangazi zinaisha, watu zina MB zinakata tena hadi kesho. Kwa kama kweli wameamua kuachia waachie. Alafu unaweza kuwa tunaongea sasa hivi kumbe ngoma imesha iko hewani. Kwa sababu wamesema nataka watu wachafue hali ya hewa. Kwa hiyo na soon
Lakini sema hawezi kawa hewani wakati sisi tuko Insta hapa hivi. Kwa maana yake ikiwa hewani tu lazima tutujuze huko.
Notification sisi notification inaingia kwa sababu tusha subscribe kwenye channel ya Tanasha.
Ziko oni.
Mpaka Jamal Gaddafi akifungua channel sisi tuna ya YouTube sisi tuna subscribe kwa sababu si kila sehemu tupo. Tunataka Tanasha tujue kinachoendelea ni nini, Tanasha anafanyaje vizuri kwa sababu tunampenda sana. Tunawish one day ndio aje awe anawakilisha hata East Africa kwa madada, anaenda kuchukua hata matuzo ya Billboard huko, anatajwa kwenye ma MTV Base, anatajwa kwenye ma tuzo zote.
Lakini mimi Nandy kwanza.
Nandy kwanza, nyumbani ni nyumbani. Wale si majirani, ni shemeji yetu nani.
Tanasha. Kwa lazima na yeye tunamweka kwenye kundi kwa sababu ashakuwa familia. Kwa lazima hata mimi namwombea hata one day awe mkubwa zaidi. Nandy ni mkubwa ukilinganisha na Tanasha kwa sababu asha be nominated kwenye tuzo kubwa sana Afrika na asha kuchukua kama vile msichana wa kike East Africa Nandy. Kwa hiyo huyu hapo mwenzie hajachukua hata tuzo moja. Sidhani kama ashachukua kwenye muziki wake toka ameanza muziki. Kwa hiyo tunamwombea naye one day ameki bora zaidi. One day naje achukue hata tuzo kama hizi tuzo ambazo zinafanyika Kenya kwa mara ya kwanza ame nominated, basi achukue hata moja au mbili. Mimi nachomwombea sasa hivi Tanasha. Yeah.
Sasa baada ya Jamal Gaddafi kuwa ameandika hivyo, naona comment hapa za watu hapa ni nyingi sana. Wa kwanza hapa anasema kwamba boom, alafu akaweka Queen na moto. Kuna anasema kwamba ushasema mwenye kipindi chako. Kwamba Jamal Gaddafi katika kipindi chake tayari kumbe kashawatangazia watu huko kwamba ngoma tayari ipo hewani
Okay. Kishasema kwenye kipindi, mwenye kipindi?
kwenye kipindi chake. Yani si unajua hawa Kenya anasema ushasema mwenye kipindi chako, maana yake ushasema kwenye kipindi chako.
Okay. Okay, kwenye kipindi chake kwamba ngoma inatoka. Ngoja tusubirie. Tuendelee kuvuta subira kwa sababu watu na hamu sana hiyo video. Tuone Tanasha na anakuwa anabadilikaje, yani toka kwenye gele, toka kwenye ile ngoma ya sawa mpaka sasa hivi atakuwaje, mabadiliko tunakuwa tunayaona kweli. Tunataka sasa hivi tuone ameua au ameuliwa kwenye ngoma hii.
Bwana, naona huyu hapa African Castro ya anasema moto, akaweka vimoji fulani vya kusubiria pia ngoma. Kuna huyu hapa anaitwa Saltin Duvana anasema kwamba tumechoka kusubiri bwana, wajua sijakula toka asubuhi, nasubiria tu Jamal Gaddafi. Kweli?
Watu wana hamu. Kumbe unajua hapo unaweza ukajivunia sasa kumbe na mashabiki yani. Mtu ajala toka asubuhi anamsubiria, anasubiria video.
Ajala kweli?
Sasa watu wanatania, lakini hata ule tu kuonyesha utani ule kwamba mtu anasubiria, watu wana hamu kwa wanataka kitu kipya wakione. Kwa hiyo enda Tanasha yeye hana maamuzi, ila wenye maamuzi na kina Jamal Gaddafi, kina Alfred Castro na wengine wengine. Lakini yeye yupo tu ashamaliza kabidhi mzigo, unataka kuingia mtandaoni, uingie mtaani. Lakini ndio hivyo mpaka sisi tunasogezwa masaa yanazidi kusogea mbele.
Huyu hapa anasema kwamba already subscribed. Kuna maanisha kwamba yani mnatuumiza matumbo jamani. Chafueni sasa. Permission granted. Kuna maanisha kwamba Dona tunasubiri zana. Utuangushie jamani. Kuna maanisha kwamba mlisema this week, akiacheni kutukarisha bwana.
Kwa watu
Kwamba mlisema this week sasa waje tena?
yeah. Ila bado wiki haijaisha, kesho Jumamosi, Jumapili bado zipo, wiki bado haijakata, bado siku mbili. Kwa maana yake ni this week hata Jumapili jioni au Jumapili saa 5 dakika 59 kuelekea inaachiwa.
Za usiku. Bado tuko tu this week.
Yeah, bado ni hii wiki. Na yeye mwenyewe alisema hii wiki atakuwa na surprise. Tanasha mwenyewe kwamba kwa mashabiki zake. Tunaitaka sasa hiyo surprise, tumechoka sisi.
Huyu hapa anasema kwamba Tanasha ulituahidi utatoa nyimbo tatu kwa mpigo na Nandy na Nigeria na sijui nani. Sasa sasa twende mwakani sasa. Hapa ilikuwa ni stress za Simba tu. Akaweka vimoji fulani vya kucheka na kukimbia. Umetubwaga sana mpaka twasutwa. Eti alikuwa anatembelea nyota na ya Simba. Wakenya tutaambia nini watu? Hebu Tanasha toa ngoma.
Huyo anamtia hasira Dona ili aweze kupanika. Ah, kumbe anasema hivi. Si nini, ngoja nitoe sasa kwa lazima. Amna, wasikupanikishe mdada wa watu. Huyo amna jasutu wala nini. Ila ngoma inakuja, mimi naamini. Castro ameshasema Jamali. Suni inaingia sokoni.
Huyu mwingine anasema kwamba tunakupenda sana. Kuna mwingine anasema kwamba tupe raha. Kuna mwingine anasema kwamba our own. Kuna mwingine anasema kwamba jamani wiki imeisha, wafuasi wa Dona tumeshachoka kungoja. Kuna mwingine anasema kwamba my notification is on. Kuna mwingine anasema kwamba nyanya shamba hiyo. Kuna mwingine anasema kwamba can't wait. Kuna mwingine anasema kwamba oya, simlisema toka Ijumaa ise, Jamal Gaddafi. Kuna mwingine anasema kwamba mtupatie tarehe na muda. Kuna mwingine anasema kwamba it's about time we are ready. Kuna mwingine anasema kwamba ai wa Kenya, lakini ni kweli tumechoka. Na hata akitoa hii hit jamani, don't let us complain too much. Release another hit after another. Anasema kwamba don't let us beg for you.
Chumvi.
Kuna mesa kwamba miguu zimechoka na mikono pia. Do something Tanasha. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha hapa. Wewe unaweza kuweka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.